Sangatone sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii ili kuipata kwa uharaka zaidi unaweza kulipia shilingi 4000 na kisha ukaunganishwa katika grupu maalum la WhatsApp la Sangatone. Huko utaanza kutumiwa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, sehemu ya 15. Lipa sasa shilingi 4000 kwa simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya Salomini kuanza kumbadilikia Nancy, Nancy akaenda kumwambia Sadiki, Sadiki akampigia simu Salomini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Salomini rafiki yangu, nilikwambia toka mwanzo kabisa kwamba hawa wanawake wanaoingia katika mahusiano umri kwa umeenda, huwa wanajua sana kupenda hawa, na mioyo yao huwa ni midogo kiasi cha kushindwa kuvumilia hekaheka za mapenzi zile wanazovumilia wanawake wengine waliokuwa makonkodi katika mahusiano. Lakini hukunisikiliza. Una sasa unamtesa binti wa watu, wanakuja geto huko analia. Hivi Salomini, hujui kama yale machozi yanaweza yakatia mkosi katika maisha yako yote hapa ulimwenguni? Umefikiria kweli rafiki yangu? Maneno hayo kutoka kinywani mwa Sadiki yaliweza kupenya moja kwa moja katika simu yangu niliyokuwa nimeibananisha katika sikio langu la kushoto na kuyasikia vyema. Nikaacha kicheko cha dharau kabla ya kuanza kuzungumza. Nikwambie kitu rafiki yangu ambacho ukijui kuhusu wanawake. Hapo naponiona mpaka nimefikia hatua hii ya kuwa Salomini, ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu na kwa kuwa ahadi yangu bado. Lakini hao wanawake ni mbwa kabisa hao, na tena mbwa. Nilizungumza pale huko nilikuwa na nyamaza kidogo nikiaruhusu mate ya penye ndani ya koo langu kabla ya kuendelea kuzungumza. Yaani hao wanawake usione unacheka nao ukajua kwamba ni wema. Ni wapuuzi kabisa. Mimi nilichofanywa kamwe sitokuja kusahau. Yaani sitokuja kuwa mwema kwa msichana yeyote ule kamwe. Yeyote. Yaani yeyote ule. Nilizungumza vile kwa msisitizo sana. Unakosea sana Salomini. Labda nikuulize swali moja jepesi tu. Hivi kuna watu wanaomkosea Muumba wao kwa kufanya vile alivyovikataza? Tuchukulie mfano tu, wewe mwenyewe. Hujawahi kuzini wewe? Hajawahi kudhulumu? Sasa mbona kupitia kosa lako wewe Mwenyezi Mungu hajawahukumu wengine? Sikia sasa Sadiki. Mifano ya kimungu Mungu usifananishe na kibinadamu, sawa? Najua sisi ni dhaifu ndio, na yeye ana nguvu, ndio maana nafanya haya yote. Ukweli ndo huo. Mimi siwezi tena kuwa mwema kwa wanawake hao waliosababisha dunia niione chungu miaka kadhaa nyuma iliyopita. Hata kama nilikwambia Sadiki, ona sasa mpaka unanichanganya na kuita jina langu mwenyewe. Nilikutahadharisha kabisa mapema Salomini, kabla sijampa hata nambari zako Nancy, lakini wewe umekaidi. Subiri sasa matokeo ya hili ambalo nalifanya. Nilikatisha mawazo hayo huku bado nilikuwa nakumbuka miaka miwili nyuma, na huku maneno subiri sasa matokeo ya hili unaolifanya nikiendelea tu kujirudia katika ubongo wangu. Nilihema juu juu nilikuwa namtazama Nancy aliyekuwa naye ameganda tu akiwa anatazama kwa uso ulioonyesha furaha wala huzuni. Nikageuza uso wangu kutazama pale ambapo alikuwa ameganda Bi Manyau, naye pia alikuwa akinitazama tu kwa uso wake uliokuwa ukitisha mno. Umeshakumbuka kilichokuleta hapa? Akaniuliza swali hilo. Bado alikuwa anaendelea tu kunitazama kwa macho yaliyojaa ukali na hasira kweli kweli. Sikumjibu kitu kupitia swali hilo. Badala yake nikageuza uso wangu kutazamisha kule ambapo alikuwa amesimama Nancy. Niliagandisha macho kumtazama Nancy. Nikajikuta nilikuwa naendelea tu kukumbuka mawazo hayo ya miaka miwili iliyopita. Nancy baada ya hata kunishtakia kwa rafiki yangu Sadiki na kuona hakuna lolote ambalo limebadilika, akaamua kufunga safari mpaka nyumbani Mikoroshini ambapo nilikuwa nimepanga, ambapo mara zote nilikuwa nakutana naye ndani ya geto hilo. Siku hiyo nakumbuka Mariamu ambaye ni mpenzi wangu alikuwa amekuja kunitembelea. Kwa hivyo tulikuwa wote ndani, na baada ya shughuli nzito ya kupasha miili yetu, tuliamua kupiga stori mbili tatu tukiwa juu ya kitanda ambapo tulikuwa kama tulivyozaliwa.
Hatukuwa na nguo yoyote ile katika miili yetu. Baby, unajua nini? Mariamu aliyekuwa amejilaza huku akiwa ameegemeza kidevu chake kwenye kifua changu na kufanya tutazamane, akaniachia swali hilo katikati ya mazungumzo yetu. Hapana, niambie mpenzi wangu. Unajua wewe ni mwanaume na nusu. Yaani acha tu. Mpaka najiuliza kwa nini hata nisingejitunza ukawa wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Nakupenda sana Salomini. Na hakuna mwanaume anayeupatia mwili huu zaidi yako wewe. Nahisi ukiniacha nitapata donda la roho, ambapo kupona kwake sijui nitakuwa nahitaji dawa gani. Nikajikuta niko na tabasamu, lakini kabla sijazungumza kitu chochote, simu yangu niliyokuwa nimeiacha pembeni ya kitanda hicho mahali ambapo kulikuwa na drone ndogo ikaanza kuita. Nilipoinyanyua na kisha kuitazama, ndipo nilipokutana na jina la Nancy akiwa ndiye mpigaji wa simu ile. Alikuwa ni Nancy ambaye katika simu yangu nilikuwa nimemsave na nikabaki nilikuwa natazama tu simu ile bila kuipokea. Baby, mbona upokei simu? Mariamu akaniuliza swali hilo kwa akiwa ananitazama usoni. Alikuwa anaketi kitako mara baada ya kujinyanyua alipokuwa amejilaza. Sikumjibu chochote zaidi ya kuitazama tu simu ile ambayo ilikuwa imeita mpaka ilikata. Nikawahi kuizima kabisa na kuitupa pembeni. Baby, mbona umezima simu? Unamaanisha nini? Mariamu akaniachia swali hilo akiwa ananitazama kwa uso uliojaa alama nyingi sana za viulizo. Ni baba mwenye nyumba huyu bwana. Sina pesa hapa. Sasa nikipokea nitamjibu kitu gani? Nilizungumza vile huku nilikuwa namvutia Mariamu kifuani kwangu. Kwani tarehe za kodi zimeshafika tayari? Akauliza swali kwa utulivu kwa akiwa anajilaza katika kifua changu. Yeah. Tarehe ishafika tayari na hapa nilipo sina kitu kabisa. Mbona sasa hukuniambia? Mara mlango ukasikika ukiwa unagongwa. Mgongo wa mlango uliokuwa unagongwa kwa ustaarabu ulipenya ndani mle na kupokelewa na wote sisi wawili. Nikabaki kimya nilikuwa nafikiria anaweza kuwa nani? Ndio huyo nini? Mariamu akaniuliza swali akiwa ananitazama usoni. Nikabaki tu kimya. Salumini. Salumini, fungua mlango bwana. Sauti ya kike ikapenya chumbani mle huku zikisikika kelele za kutikiswa tikiswa kwa kitasa cha mlango. Mariamu akajiinua katika mwili wangu alipokuwa amelala. Akaanza kusikiliza kwa umakini kule mlango ulikokuwa unagongwa. We nani? Akauliza vile kwa jaziba. Wewe unaniuliza ni nani? Mimi namtaka Salumini. Sauti kutokea nje ikajibu vile ikiwa inatolewa kwa ghadhabu vile vile. Mariamu akajiinua pale kitandani na kisha kuitua miguu yake sakafuni. Mama, unaenda wapi bwana? Achana naye. Atakuwa ni muuza mboga mboga tu huyo. Nilizungumza vile huku niko najaribu kumzuia Mariamu asiende kufungua mlango ule. Niache. Mariamu akabwatuka huku akiwa anautupa mkono wangu. Akauchukua upande wa kanga na kisha kuustili katika mwili wake. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Akaufikia na kisha kuanza kuzungusha ufunguo aliokutana nao ndani ya kitasa kufungua mlango ule. Akauvuta kwa nguvu mara baada ya kitasa kufunguka. Mimi nilibaki nimeketi kitandani huko miguu yangu nilikuwa nimeitoa sakafuni. Kichwa nilikuwa nimekiinamisha katika viganja vya mikono yangu niliyokuwa nimeiegemeza kwenye viwiko vya magoti yangu. Unasemaje? Nikanyanyuka uso kuangalia kule mlangoni niliposikia sauti ya Mariamu ikitolewa kwa ukali. Namtaka Salumini. Kwani wewe ndio Salumini? Naye Nancy akajibu vile kwa ukali huku nilikuwa nasikia purukushani Nancy akilazimisha kuingia ndani. We binti, unijui vizuri eh? Nitakubomoa sasa hivi. Nitakuharibu hiyo reception yako na ukufanya ushoboke waume za watu wewe. Oho. Nikanyanyuka pale kitandani na kukimbilia kule mlangoni ambapo wale wawili walikuwa wanaonyeshana ubavu. Sikukumbuka kabisa hata kusitiri mwili wangu. Nilifika mlangoni na kisha kumdaka Mariamu na kisha kumvutia ndani alipozama na Nancy. Nancy alikuwa amezikamata tu nywele za Mariamu. Sasa nikaanza purukushani kuachanisha baada ya kuwaweka katikati. Nilifanikiwa kuwatenganisha, nikawaacha wakirushana tu maneno mbali kwa mbali. Hebu tulieni bwana, mbona tunaibishana hapa sasa? Nilizungumza vile kwa sauti ya ukali huku nilikuwa nagongesha viganja vya mikono yangu kuwatuliza. Ukimya ukatawala. Hivi tunayekuaibisha ni sisi au wewe ndio unatuaibisha sisi? Lo, mwanaume huna hata haya wewe. Yaani kweli Salumini wa kunifanyia hivi mimi wewe? Kitu gani ambacho sijakupatia Salumini? Mbona kama ni mwili wangu nilikupa ukacheza nao vile ambavyo ulikuwa unataka?
Shida iko wapi Salomini? Najuta kabisa na kwa nini moyo wangu niliukabidhi kwa mwanaume wewe. Najuta Salomini. Yaani kumbe wewe ni mbwa mwitu uliyejivika ngozi ya kondoo? Salomini. Nancy alikuwa anazungumza vile huku akiwa ananisukuma sukuma wakati kilio kikiwa kinasindikiza maneno hayo. Mariamu yeye alikuwa amebaki tu pembeni akiwa anabinua binua tu midomo yake. Nitakufanya kitu ambacho hutakaa unisahau katika maisha yako yote Salomini. Hautonisahau kamwe nasema. Nancy alizungumza kwa hasira sana huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mlango. Akapita kwa jaziba na kisha kuhisia zake. Na hapo ndipo niligundua kwamba kulikuwa na watu wakichungulia mlangoni pale. Nikauelekea mlango na kisha kufunga haraka huku nikiwa nawafukuza wale watu ambao walikuwa ni akina mama. Waliondoka huku akiwa wanaacha vicheko tu vya kimbea. Nikarejea ndani mle na kisha kusimama karibu na Mariamu aliyekuwa amesimama akiwa ananitazama kwa macho ya hasira. Mikono yake pia alikuwa ameshikisha kiunoni mwake. Nikamsogelea Mariamu. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Kabla hata sijamalizia kauli hiyo vizuri, nilishtukia nikiwa nasukumizwa na kudondoka chini kabisa. Nikabaki nikiwa namtazama tu Mariamu ambaye alikuwa analia huku akiwa anapiga hatua pale ambapo nguo zake zilipokuwa. Akazifikia na kisha kuzikamata na kisha kuketi chini huku akiwa analia. Nikanyanyuka pale chini ambapo nilikuwa nimedondoka na kisha kumfuata. Niliketi pembeni yake. Mariamu, najua ni wazi kwamba nimekukosea sana, lakini kusema ukweli najutia. Najutia sana kwa kitendo hichi Mariamu. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Nisamehe sana sana. Labda nikutoe tu hofu kwamba yule binti mimi sijawahi kulala naye. Acha uongo. Acha uongo kabisa Salomini. Lakini kwa nini wanaume nyinyi huwa hamridhiki? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kwangu nikakosa kukupatia? Na tena kuna muda mwingine nilikuwa nakupatia mpaka visivyostahili ili kuhakikisha tu na kufurahisha mpenzi wangu. Kwa hivyo haya ndio malipo yake, si ndio? Haya ndio malipo ya kila kitu ambacho nilikuwa nakupatia Salomini. Mariamu alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia kilio cha uchungu akiwa amejiinamia tu kwa mikono yake kuiegemeza kwenye magoti yake. Nilitulia nikiwa natafakari nitumie njia gani kumsahaulisha. Nikamshika mgongo. Mariamu, niliita vile kwa utulivu mkubwa sana. Hakuitika. Badala yake aliendelea tu kulia. Ndio kweli unataka useme kwamba kosa hili moja linaondoa mazuri yote ambayo nimewahi kukufanyia? Ndio kweli kabisa, kosa hili linaweza kukusahaulisha raha zote ambazo nilikuwa nakupatia Mariamu. Mariamu mpenzi, naomba unisamehe. Mimi sina ujanja wowote kwako. Nilizungumza vile huko nilikuwa nambembeleza Mariamu kwa vilio vya uongo. Na kweli Mariamu akanyanyuka na kisha kunitazama. Hata kabla sijazungumza neno lolote nilishtukia akiwa ananikumbatia kwa nguvu. Salomini wangu, nakupenda sana. Na kuna kitu chochote ambacho kinaweza kunitenganisha mimi na wewe. Mariamu alizungumza vile huku akiwa analia. Nikajikuta nilikuwa naacha tabasamu nyuma ya mgongo wake. Basi tangu siku ile sikupata kuwasiliana tena na Nancy, na hata Sadiki naye pia sikumtafuta, na namba nikabadilisha kabisa kuepuka usumbufu. Mawazo yangu yaliishia hapo, huku bado macho yangu nikiwa nimeyatua kwa Nancy, nikiwa namtazama tu kwa makini. Sina nimekuuliza swali, mbona hujanijibu? Niligeuka upande wa Bi Manyao mara baada ya masikio yangu kulipokea swali hilo. Nilimwona bado akiwa ameukunja tu uso wake. Nancy akaita akiwa anautazamisha uso wake pale ambapo alikuwa amesimama Nancy. Nancy akamkodolea macho yake bila kuzungumza lolote lile. Bado kichwani nilikuwa nimebaki na maswali lukuki nikiwa najiuliza kuhusiana na Nancy, binti ambaye nilisaliti penzi lake alilokuwa amelitegemea milele. Sikujua kabisa kama na yeye alikuwa amefariki au vipi. Kimuonekano, ngozi pamoja na sura yake vilikuwa vinatofautiana sana na muonekano wa Bi Manyao na wafuasi wake. Pia yeye ngozi na sura yake bado vilikuwa na muonekano wa kibinadamu kama ilivyokuwa kwangu. Umemkumbuka huyo? Akamtupia swali hilo Nancy huku akiwa anamtazama kwa makini. Nancy akageuza uso wake kunitazama mimi. Alionekana akiwa ananitazama kwa makini sana, lakini mwishowe akatikisa kichwa kukataa, huku bado akiwa amegandisha tu uso wake kunitazama mimi. Bi Manyao akaachia tabasamu. Mwishowe akacheka cheko zito lililosikika likijirudia rudia ndani humo.
Akanyamaza na kisha kukaza macho yake akiwa ananitazama mimi kabla ya baadaye kugeuza uso wake pale ambapo alikuwa amesimama Nancy. Haukumbuki mara kadhaa mama yako alipokuwa anakukuta ukiwa chumbani kwako umekifunikiza kichwa chako ukiwa unalia? Bi Manyao akalidondosha swali hilo akiwa anamtazama Nancy. Nancy akabaki kimya kama akifikiria jambo fulani hivi, na kisha akatikisa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa anakumbuka, na huku bado uso wake uliojaa mshangao ukiendelea kunitazama. Basi huyo ndiye mwanaume aliyesababisha ufanye vile. Unayakumbuka yale maagizo uliyokuwa unajiapiza peke yako chumbani huku ukiwa unalia kabla ya kupata koma iliyokuondosha kumbukumbu na kukufanya mpaka leo uwe balozi mzuri wa kinanda? Nancy akatikisa kichwa baada ya swali hilo kutoka kinywani mwa bibi. Niliagandisha macho nikiwa namkodolea Nancy, na huku kauli ile iliyotoka mtindo wa swali kinywani mwa bibi ikizidi kujirudia rudia tu kichwani mwangu. Unayakumbuka yale maagizo uliokuwa ukijiapiza peke yako chumbani huku ukilia kabla ya baadaye kupata koma iliyokuondosha kumbukumbu na kukufanya mpaka leo uwe balozi mzuri wa kinanda? Kauli hiyo ya bibi ilikuwa inaendelea tu kujirudia rudia kichwani mwangu. Ina maana Nancy yupo katika koma? Na kitu gani kilichosababisha? Ni mimi kweli? Nikabaki niko najiuliza tu maswali wakati niko nachambua kauli ile ya Bi Manyao ndani ya kichwa changu. Wakati niko naendelea tu kuyawaza hayo, sauti kutoka kwa Bi Manyao ikakatisha mawazo yangu na kufanya nisikilize. Basi maapizo yale yaliweza kutufikia. Baba yako hapa. Akanyamaza kidogo akiwa anaonyosha mkono wake kumgusa mwanaume yule mwenye waraza ambaye alisimama pembeni yake. Akaendelea kuzungumza huko mkono wake bado ukiwa umekamatia kiwiliwili cha mwanaume huyo. Japo alifariki miaka mingi iliyopita, lakini kwa kipindi chote yuko karibu na wewe duniani. Na sio yeye tu, hata shangazi yako pia aliyefariki kipindi akijifungua na kuungana nasi katika mji huu, naye yupo karibu na wewe. Waliweza kuyapokea matatizo yako yote, kila ulichokuwa ukilalamika juu ya mateso na manyanyaso yoyote uliyokuwa ukiyapitia yaliweza kuletwa kwangu kama mkuu wa ukoo katika mji huu. Nilibaki nimeduaa tu nikiwaangalia watu wale ambao kwa maelezo ya Bi Manyao wote walikuwa ni wafu isipokuwa Nancy ambaye alikuwa katika koma nzito duniani. Sikuwa nafahamu wala sikuwahi kusikia kama binadamu waliofariki kuna sehemu wanaishi na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Na kwa vile ambavyo mimi nilikuwa nafahamu kupitia mafundisho ya dini yangu, nilikuwa naamini kwamba kuna maisha ya kaburini ambayo ni ya mtu mmoja mmoja na kisha yale ya peponi ama motoni. Sasa kitendo cha kuiona familia hiyo ambayo mwanzoni ilikuwa ikiishi duniani na sasa kuanzisha maisha yao kama wafu kusiko duniani kuliniogopesha sana, na nikajiona Salomini mimi ule mwisho usio mwema niliokuwa nikiuona katika movie za kutisha basi ulikuwa ukinikaribia. Nancy alibaki kimya akiwa ananitazama tu bila kuzungumza lolote. Bi Manyao akageuza uso wake na kunitazama mimi, akaanza kuzipiga hatua kunisogelea. Nilikuwa namtazama kwa uso uliojaa wasiwasi wakati anatembea kama gari lililokata springi kunifuata. Akanifikia bibi. Salomini, akaniita huku akiwa ananitazama na uso wake uliokuwa unatisha wakati akiwa anasubiri itikio kutoka kwangu. Sikuitika, badala yake nilibaki nilikuwa namkodolea tu macho wakati mapigo ya moyo wangu yakidunda kwa hofu sana. Umeshajua ni kwa nini uko hapa? Alizungumza vile huku akiwa ananyanyua mkono wake wa kuume na kuushikiza katika shavu langu la upande wa kushoto. Nilitikisa kichwa kukataa, japo katika moyo wangu nilikuwa nimeshaanza kuhisi inawezekana kusaliti penzi la Nancy ndio ilikuwa ni sababu kubwa ya mimi kufika pale. Umemwona binti yule? Akauliza tena huku akiwa anautoa mkono wake wa kulia shavuni mwangu na kuunyoshia kule ambapo alikuwa amesimama Nancy. Nilitazamisha uso wangu alipokuwa Nancy ambaye naye alikuwa busy kutazama upande tuliopo sie. Nikatikisa kichwa kiuongo huku nilikuwa narudisha uso wangu kumtazama Bi Manyao. Basi kitendo alichomfanyia na kumpelekea apate koma iliyopelekea asizungumze na mtu yoyote mpaka sasa huko duniani ndio chanzo kikubwa cha wewe kuwa hapa sasa hivi. Bibi alinyamaza kidogo mara baada ya kuzungumza kwa jazba. Alikuwa ananikodolea macho yake aliyokuwa na kila sababu ya kuyaogopa.
Akanitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akaendelea. Hakika sitoweza kuvumilia kwa kitendo ambacho ulimfanyia mjukuu wangu. Siwezi kabisa. Lazima ulipie hili. Lazima ulipie, nakwambia. Bimanyao akamaliza kuzungumza maneno hayo, na huku akiwa ananifunulia mdomo wake ambao haukuwa na jino hata moja. Akaanza kunipulizia hewa kutokea katika mdomo wake. Nikanyanyua mkono wangu wa kuume kuziba uso wangu, kwani nilikuwa najaribu kuikwepa hewa ile iliyokuwa na joto fulani ambalo lilikuwa linakera sana. Oya, mbona unazingua mshikaji, si useme kama unashuka? Gari imesimama kwa ajili yako najua. Alafu naleta maringo maringo hapa. Umekuaje mzee? Nikiwa bado tu mkono wangu umeuziba uso wangu, masikio yangu yaliyokuwa bado yakitambaliwa na lile joto la hewa ya kinywani mwa Bimanyao yalipokea sauti ile. Nikastuka, nikatoa mkono wangu usoni mwangu kuweza kutazama ni nani aliyekuwa anatoa sauti ile ambayo ilikuwa ni ya kiume. Nilibaki nimedoa mara baada ya kujikuta nilikuwa nimeinamia pembeni ya siti ya gari hilo ambalo nilikuwa nimepanda mwanzo. Ilikuwa ni kama kuna kitu nilikuwa nakikwepa vile. Nikaanza kuangaza macho yangu kila kona ya gari hile ambapo ndani yake kulikuwa na abiria wengi na wote walikuwa wananitazama mimi tu. Bro, nakuuliza wewe, unashuka au? Sauti hiyo kutokea upande wa mlango wa kupandia ndani ya gari hiyo ikanifanya uso wangu niuelekeze sauti ile ambapo ilikuwa inatokea. Alikuwa ni yule konda aliyekuwa ametupokea kipindi naingia ndani ya gari hiyo pamoja na yule binti mgeni ambaye alinichukua ndani ya nyumba ya Bimanyao ambayo nilikuwa nimepanga. Oya mwanangu, tembea. Konda alizungumza vile huku akiwa anagonga gonga gari hiyo. Watu wengine wa bwana, yaani wanaleta uchawi uchawi tu hapa. Konda kamaliza na kauli hiyo huku akiwa anadandia gari hiyo ambayo ilikuwa imeanza kuondoka ndani ya kituo hicho cha Mbagala Misheni. Bado niliendelea kushangaa shangaa tu huku nisijue kabisa ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea katika maisha yangu. Hata nilipogeuza shingo yangu pia kutazama upande wangu wa kulia kulipokuwa na siti ambayo awali alikuwa amekalia binti yule ambaye nilikuwa nimefuatana naye, sasa hivi hakwepo. Siti ilibaki bila kukaliwa na mtu yeyote yule. Nilijikuta niko na shangaa kwa nguvu mara baada ya kutomuona mtu kwenye siti ile, na kilichonishangaza zaidi ni kwamba kulikuwa na abiria wengine wamesimama pembeni yangu. Swali ni kwamba walikuwa hawaioni siti ile kwamba ipo tupu. Niligeuza uso wangu kumtazama binti aliyekuwa amesimama pembeni yangu. Nikaunyanyua uso wangu kumtazama kuanzia chini hadi juu nilipomwona akiwa anabofya simu yake, na huku uso wake ulikuwa makini sana kwenye kioo cha simu ile. Dada, nikaita huku nikiwa naugusagusa mkono wake mmoja aliyokuwa ameushikilia kwenye siti ya mbele yangu ili kusudi asianguke. Akagandua uso wake kwenye simu ile na kisha kunitazama kutokea juu. Nikamwonyesha siti ile ya pembeni nikiwa namaanisha kwamba apite akae, lakini akaonyesha kwamba hajaelewa. Ndipo akainamisha kichwa chake kidogo huku akiwa ananihoji. Njoo kae hapa kwenye hii siti. Nilizungumza vile huku nikiwa naigusa ile siti husika. Binti akanyanyua kichwa chake na kuitazama siti ile. Akatulia kama sekunde mbili kabla ya kuzungumza. Nashuka hapo mbele tu, alizungumza vile huku bado uso wake akiwa ameugandisha tu kwenye siti ile. Mara nikamwona akiwa amepuuzia na kuendelea tu na shughuli zake kwenye simu yake. Bado nilikuwa sijapata jibu sahihi kuhusiana na siti ile. Je, ni kweli ilikuwa haina mtu? Au ni mimi tu peke yangu ndiye nilikuwa naona kwamba hamna mtu? Nilikuwa najiuliza tu. Niligeuka nyuma na kumtazama mwanaume mmoja aliyekuwa amesimama huku mikono yake akiwa ameikamatisha kwenye chuma kilichopo juu. Nikamwongelesha yule mwanaume, bro, njoo ukae hapa. Nikazungumza huku nilikuwa namuonyesha siti ya kukaa mwanaume yule mara baada ya kumgusa. Ah, unashuka eh? Alizungumza vile huku akiwa anainama. Aliponyanyuka alikuwa ameshikilia mfuko uliokuwa na mazagazaga ndani yake. Nikaigeuza miguu yangu ili kumpisha pite. Akasogea, akasimama karibu yangu. Nilishangaa mara baada ya kuona ameganda tu na hapiti. Ndipo nikanyanyua uso wangu na kisha kumtazama. Mbona ushuki sasa? Akaniuliza swali huku akiwa ananitazama. Si upite ukae hapa bro. Nami nikazungumza huku nikiwa nazidi kujibananiza pembeni ili kusudi apite. Na mwanangu anazingua kinyama yani. Ila mwanaume akazungumza vile huku akiwa anarudi pale ambapo alikuwa amesimama awali. Kauli hiyo Ikasababisha vicheko kwa abiria waliokuwa wamesimama karibu na siti ile niliyokuwa nimekalia mimi. Mara mjadala mzito ukazuka ndani ya gari. Walikuwa wakinijadili mimi, ambapo wengi walikuwa wakidhani kwamba mimi sikuwa na akili vizuri. Msiseme hivyo. Inawezekana labda maisha kwake ni magumu. Maana binadamu sisi bwana hawezi jua. Kila mtu ana lake kichwani. Yule dada aliyekuwa amesimama karibu yangu nilimnukuu akiwa ananitetea, na huko naye pia alikuwa anaendeleza kicheko chake kama ambavyo abiria wengine walikuwa wanacheka. Hata kama ni maisha bwana. Mwenzetu sasa kazidi. Picha limeanza, akasimamisha gari kituoni alafu ashuki. Sasa akatoa mpya eti anampisha mtu aketi siti ambayo kuna mtu. Na tena mtu aliyemlipia nauli. Hiyo kiboko. Mwanaume mwingine aliyekaa siti ya nyuma yangu aliyapokea mazungumzo hayo, na huku akimaliza na kicheko kilichosababisha abiria kadhaa wakipokea kile kicheko. Dereva shusha. Yule binti aliyekuwa amesimama karibu yangu akazungumza vile akiwa anatabasamu na huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mbele. Wapi? Zakiem? Konda kauliza vile. Ndio. Zakiem Konda. Wache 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 wache. Nilibaki bado nikiwa kwenye mduazo. Sikuelewa kabisa kile ambacho nilikuwa napitia. Maana hata nilipogeuza uso wangu pia kutazama kwenye ile siti, bado nilikuwa naiona kwamba ni siti iliyotupwa haina mtu. Nikajikuta nilikuwa naachia mguno tu kabla ya kusimama huku uoga ukiwa umenivaa. Unashuka hapo sasa eh? Angalia usije ukawa umepotea tena hapo Mbagala. Yule mwanaume niliyekuwa nimemwambia awali aketi kwenye siti ya pembeni yangu alizungumza vile huku akiwa anaangua kicheko kilichopokelewa na abiria waliosimama pembeni yake. Sikujali lolote, ndo kwanza nilizipiga hatua kuelekea mbele. Weka kapita vizuri bwana, ona sasa unanikanyaga, alizungumza vile mdada mmoja ambaye nilikuwa napita nyuma yake kipindi niko katika harakati za kufika mlangoni. Singesubiri hata gari isimame kwanza bwana, maana hata mimi nashuka hapo hapo, alizungumza abiria mwingine niliyekuwa nimemfikia mara baada ya kumpita yule abiria wa kwanza. Ikabidi nisimame. Niligeuza uso wangu kutazama kule nyuma kwenye siti ambayo nilikuwa nimetoka. Nilimuona tu yule mwanaume akiwa amekalia siti ambayo nilikuwa nimenyanyuka mimi, na huku ile siti ya pembeni ikiwa imebaki bila kukaliwa vile vile. Bado nikabaki nilikuwa nimeganisha uso wangu nikiwa naikodolea macho siti ile. Nilikuwa nataka kujaribu kuona kama yule mwanaume atasogea mwishoni au la. Haya, Mbagala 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 laki tatu hiyo. Hakikisha ukibaki humo na tiketi mkononi. Mbagala Mbagala Mbagala. Kondakta alizungumza vile huku akiwa anagonga gonga ubavuni mwa gari hilo karibu na mlango wa kushushia wakati gari ilipokuwa imesimama. Niliutoa uso wangu kule nyuma ambapo nilikuwa naangalia mara baada ya kumwona yule mwanaume ametoa simu yake mfukoni. Hii iliashiria kwamba hakuwa tena na habari ya kusogea kule mwisho wa siti. Sasa sijui yule binti ndo bado yuko katika siti amekaa. Nilijiongelesha tu katika moyo wangu huku nilikuwa natembea ndani ya gari kuelekea mlangoni. Niliteremka na kusimama karibu na mlango wa kushukia nikiwa naangaza angaza tu huko na kule. Jomba, sogea basi mlangoni wenzi washuke, eh? Au amechubuka huyo? Konda akazungumza vile akiwa ananielezea mimi huku akiwa ananikagua kagua katika mwili wangu. Mikoba achana naye bwana. So mzima huyo. Hauoni hata mavazi yake hayo. Oya, mbande gari hiyo. Mbande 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 gari hiyo. Kauli ile ya Konda ilipokelewa na kijana mwingine ambaye alikuwa na muonekano wa kiteja hivyo huku akiwa anaendeleza kupiga debe. Nikazipiga hatua kuondoka katika eneo hilo ambalo kwa kweli niliwahi tu kupita kwenye gari kipindi napiga mishemishi maeneo hayo ya Kisemvule. Sasa kubaki katika eneo hilo tena usiku bila kuwa na mwongozaji ulikuwa ni mtihani mzito sana zaidi ya ule wa hesabu wa darasa la 7. Na hata mfukoni nilipojisachi pia sikuwa na pesa yoyote zaidi ya mifuko mitupu. Bado nikazipiga hatua kuelekea sehemu ambayo hata sikuwa nikijua, huku kichwani taswira ya Bibi Manyau ile iliyokuwa inatisha ikawa inajirudia rudia katika kichwa changu. Na kuna muda nilikuwa kama namuona kabisa akija kutokea mbele yangu na kujikuta niko nakwepa kwa hofu, lakini kumbe kwa yeye bado walikuwa ni watu niliokuwa napishana nao tu katika eneo hilo lenye pirika pirika za watu wakirejea majumbani kwao. Niliona nikiendelea kutembea ningeweza kufika mbali na bila kujua nyumbani ningefika vipi. Kwa hivyo nikazipiga hatua kumsogelea baba mmoja mtu mzima aliyekuwa amesimama akiangaza angaza macho yake upande zilipokuwa zikitokea gari. Ilikuwa ni katika eneo la stendi ya daladala za Mbagala Rangi Tatu. Nikamfikia.
Mzee, nilimsalimia huko nikiwa namtazama usoni. Yule mzee aliganda akiwa ananikagua tu mwili wangu kama sekunde 5 bila kujibu salamu yangu, na kisha akanijibu kimkato tu, marahaba. Akajibu vile huko bado akiwa anaendelea kunitazama kwa umakini sana. Mzee wangu, samahani, hapo unavyoniona hapa nina shida kweli kweli, sina hata nauli ya kurudi nyumbani. He, mjini hapa mimi mwenyewe na shilingi 400 tu hizi hapa. Mzee alizungumza vile huko akiwa anazitoa mfukoni na kisha kunionyesha. Yaani navizia gari za kwenda Kongwe tu hapa. Ningekuwa na hiyo pesa ya kukupatia wewe wala usingeniona hapa kituoni. Da. Nilinamisha tu kichwa huko nikiwa naachana na mzee yule ambaye mpaka naondoka bado alikuwa ananikagua tu. Wakati nilikuwa naendelea kuzipiga hatua huku bado mawazo lukuki akiwa amegubika kichwani mwangu. Nikajikuta nilikuwa navamiana na mama aliyebeba mfuko mkononi mwake huku akiwa na mkoba mkubwa aliyokuwa ameupitisha begani mwake. Kwa bahati mbaya kumvamia kule kulipelekea ule mfuko mkononi mwake kumchoropoka na kudondoka chini. Matunda ambayo na machungwa yaliyokuwa yamehifadhiwa ndani ya mfuko ule yakaanza kuseleleka kukimbilia sehemu mbalimbali ya eneo hilo lililokuwa na msongamano mkubwa sana wa watu. Samahani mama, nilizungumza pale kwa sauti iliyotoka kiupole nikiwa nayawahi yale machungwa kabla hayajakanyagwa. Kweli nikafanikiwa kuyaokota yote. Nikamsogelea yule mama nikiwa nimeyashika bado mkononi. Akaufunga mfuko aliobaki nao mkononi mwake na kisha kuanza kuyaweka machungwa hayo ambayo nilikuwa nimeyashikilia mkononi katika mfuko ule. Samahani sana mama, nilizungumza vile huko nikiwa nanyanyua mikono yangu na kisha kuvikusanya viganja vya mikono yangu pamoja kuashiria nahitaji mno msamaha wake. Usijali, ni kawaida tu, unajua tena kwenye wengi kuna mengi. Mama alizungumza vile huku usoni mwake akiwa amelijenga tabasamu laini na huku akiyaweka vyema yale machungwa ndani ya mfuko wake. Lakini mara ghafla akanyanyua uso wake na kutazamisha tena usoni mwangu mara baada ya awali kunitazama mara moja kabla ya kurudisha uso wake kutazama mfuko wake. Wewe? Akaniachia swali hilo huku akiwa ananitazama kwa macho aliyojaa mshangao, nami nikagandisha uso wangu nikawa naelekeza macho yangu kwake. Je, huyo mama alikuwa ni nani? Na iweje amshangae Salumini kwa kumuuliza vile? Mambo bado ni changamoto. Tukutane katika sehemu ijayo tuweze kufahamu hatima ya Salumini na mchezo mzima unaoendelea kumtokea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.